Wewe mwenyewe chunguza, kuna nini hapa?
Mambo poa, mzima wewe?
Kwa nini kila mechi ni kadi nyekundu?
Hebu wafanye review ya ile data.
Mambo kwa Yesu, ujanja kuokoka.
Hakuna mtu amecheza rafu mbaya na ni nyingi kama Yanga,
Dadangu nakupenda, nakupenda pia.
Lakini hamna kadi.
Hamna kadi.
Dadangu nakupenda, akinipenda Yesu inatosha.
Lakini hapa Simba wanacheza, lakini kila akishafanya kosa ni kadi nyekundu.
Dada umependeza, asante.
Yani wanadhoofishwa. Yani Simba kuna namna wamedhoofishwa, lakini kwa ubora wao wanashinda, sababu wanacheza nusu, lakini wanashinda.
Dada umependeza, na uzuri unachangia. Mchumba abe, mchumba
Kila mechi wamecheza pungufu, kila mechi ni kadi nyekundu.
ukiniita tena hivyo na kublock.
Kwa hiyo mechi tatu mfululizo za mwanzo, kila mechi kadi.
Nitumie picha zako. Sawa, ngoja nikutumie.
Dar es Salaam jamani, meza kubwa.
Nitumie picha zako.
Hapo kweli mzee umeongea, na ndio maana hata huo mzunguko aliokuwa anazungumza huyu bwana ni kweli, Yanga imebeba.
Subutu kwanza, picha zangu unataka uzifanyie nini?
Yaani hapo mimi nimeshaelewa.
Dadangu, uko free lini uje unitembelee?
Unajua ile kadi ya pili
Yaani mzunguko wa sita, yani achoke, yani masafa.
Jumapili jioni. Dadangu, uko free lini uje unitembelee?
kilichowafanya kwamba watumie huku kwenye ile nani watakamatwa, kwa sababu ile inaangaliwa wote, lakini refa mwamuzi wa mwisho uwanjani anatumia mbinu ile ile ambayo ilikuwa wamekemea kwamba kuna marefa wanatumika na timu fulani, ile ile ndio inatumika ili akudhoofishe, anakupiga kadi.
Nikutembelee ili iweje? Alafu sikie kaka, mimi sio malaya kama wanawake zako. Nimetokea kumpenda rafiki yako, nitumie namba zake. Sawa, nakutumia sasa hivi. Nimetokea kumpenda rafiki yako, nitumie namba zake. Siwezi kwa kweli. Alafu sikia, kwanza huyo rafiki yangu humuwezi.
Yanga Simba walikuja mwamuzi